Leo ninaanza kwenye sketch page ndogo. Wakati mwingine napoanza kuchora hata sijui nachora nini. Nafuatisha tu mkono unavyoenda. Sina agenda. Ni kama experiment tu. Unaona, ngoja tufanye zoezi tuone inaishia wapi. Hapa kama nilivyochora tayari kichwa na umbo ni kubwa, hawezi kusimama huyo. Itabidi akunjwe. Ameshika simu hapa, najiuliza huko anaangalia wapi? Simu yake ina nini? Kuna attention gani huko upande wa pili? Hii ni free hand. Kama vile wasanii wa Bongo Flava wanavyofanya freestyle. Yaani maneno yanakutoka kutokana na vile ulivyozungukwa navyo hapo. Kama hii ilivyo. Unashika penseli, karatasi, unaanza kuchora. Hujui unachora nini, hujui unaenda wapi. Unaendelea tu. Unafuata mkono wako. Ukikosea haijalishi, ni mazoezi haya. Hamna cha kukosea. Unauacha mkono wako utembee. Unaufuatisha unakoenda. Hamna kufikiri sana. Ni kukadiria tu. Unaangalia uchore nini, sijui uchore wapi. Popote tu unaamua unachora. Mtu anafanya nini, anaangalia wapi, ni kitu gani, haijalishi, wewe nenda tu. Fuata mkono wako unapoenda. Karatasi, kalamu, unajipima maumbo ya watu. Mtu akikaa anaonekanaje, unaenda tu. Uangalie mahali, hiyo ni kutoka kichwani. Ni zoezi hili. Huo mkono spidi imeongezwa kidogo, sio mwendo halisia. Hii ni zoezi unaweza kaamua kufanya ndani ya lisali moja. Unasema labda muda wangu wa kutoka hujafika, ngoja ni chore chore hivi. Au unasubiri msosi ukamilike. Kama warming up kwa wacheza futiboli au basketball. Kudanganya mwili urudi kwenye mfumo. Kwa sababu hii ni coordination kati ya macho na mkono. Tukianza kuchora chora, anza kujikumbusha mkono wa mtu unachoraje, mguu wa mtu unachoraje. Na ukishawachora wanne watano, unaanza kujiuliza, hawa mbona wanafanana hao, wanatakiwa kutofautishwe. Nini kitawatofautisha? Unaanza kunotice watu. Hivi tofauti ya huyu na yule ni nini? Sura yake huyu na yule mbona zimetofautiana? Nini kimetofautisha? Ni pua, ni mdomo? Hapo mwanzo ulikuwa unaona tu watu wote kama sawa, lakini ukianza kuangalia kama msanii unaanza kuona tofauti. Huyu macho ameachana sana mwenzake, huyu pua imeshuka zaidi ya yule. Na unavyozidi kuchora unafikiri zaidi kabla ya kuchora kwamba huu mguu unakaaje hapa, mguu ukikunjwa unakunjikaje. Ni maso ya mikono unaitrain, kwamba mkono wa mtu ukishika fimbo au ukishika mkuki unajikunjaje, uone kwamba huu mkuki umeshikwa kwa nguvu au unashushwa haraka. Nilivyoanza nilianza na mtu mmoja tu, Hata nilikuwa sijui na inaenda wapi. Ila kwa kila mmoja anayemaliza inazaa nyingine, inazaa nyingine, inazaa. Kwa sababu unaangalia una muda, hauna haraka. Jaza karatasi, usiache nafasi. Jaza karatasi. Wewe nenda tu. Fuata mkono, jaza karatasi. Utaangalia baadaye nini kinaendelea, story gani iko hapa. Wewe fuata mkono, jaza karatasi. Ni yani kufanya experiment, kwanza kujaribu hili, kujaribu lile, kuona inakuwaje. Sasa hapo unaona nimebadilisha kalamu, penseli. Saizi nimechukua penseli ya nini? Ya charcoal. Ina wino mzito kidogo. Mazoezi kama haya ndo yanakufanya uongeze ujuzi. Mkono unazoea jinsi ya kuhandle hizi penseli, aina hii ya karatasi. Kama karatasi ni ndogo ukachora figures nyingi zinatokeaje? So hii ni A4. Details zinapokuwa nyingi inabidi uwe unafanya uamuzi, nini cha kuonyesha, nini cha kuacha. Watu 20 wote ukichora miguu, vidole ni nyingi sana, unaweza ukamchanganya mtu anaangalia. Na kwa mantiki hiyo kurahisisha, ndio hii tunafanya shading, kuongeza, kuweka, kuchora shape, mtu aanze kuona shape badala ya lines tu. Shape inamrahisishia mtu ajue figa ipi iko nyuma ya ipi, iko mbele ya ipi. Kwa hiyo inaonekana kirahisi kuliko zikiwa ni penseli tu nyembamba, mistari mistari. Sasa hizi charcoal maanake ni zile penseli wanasema ni soft, zinatoa uzito kidogo, yani yale masizi yake au wino wake ni mlaini, lakini unasambaa zaidi, unaonekana kirahisi. Tofauti na HB, penseli zikiwa HB zinakuwa zina ugumu kidogo, ambazo ndio tumezizoea, wanaita charcoal, unachafua zaidi, lakini kwa kuchafua ndio nani yake sasa, ndio umahiri wake, kama kipande cha mkaa. Na vidole vitachafuka, okay, ukiitumia hii, lakini kuchafuka vidole kwa msanii sio kitu cha ajabu. Ukimaliza unaenda kunawa tu. Unaona kwa namna anavyotumia kidole, manake kuonyesha softness hiyo, kupunguza edges, sharpness in the edges. Unajiuliza figures ngapi ni figures too many katika simple A4 paper. Hizi ni experiments. Usiogope kufanya experiments, sio kazi ya mteja hii useme anataka kiasi fulani, isipotokea hivyo hatalipa. Hii ni majaribio ya kujifunza. Na unaona nimeanza kutumia hiyo penseli upande wa kushoto juu, wakati mimi natumia mkono wa kulia. Kwa jinsi ninavyoendelea kupaka huo, ningegusa kwa mkono kama ningeanza kushoto, ningeanza kulia chini. Kwa hiyo naanza kule juu kushoto, unashuka chini kulia, mkono wako unakuwa kiganja hakisugui hiyo sehemu uliyoichora. Kwa hiyo uchafui wala kuchafuki, alama zinabaki pale ulipoziacha. Lakini ungeanzia upande wa pili kwa chini, kila mkono ukipanda juu ni kama unafagia, na kwa sababu hii ni laini vinasambaa kirahisi, ni kama vumbi jepesi la mkaa.
Mimi nimechora mpaka hapa, unaona figures wengi na nini, lakini sijui nini kinaendelea kuhusu. What's the story? I don't know. I just follow my head. Hatuogopi tunaharibu mchoro au vipi kwenye hii. Hizi zikiwa zinaonekana rahisi, zinaonekana kwa rangi zaidi, kwa unaweza uka ruin what you did earlier. Lakini hii ni experiment. Karatasi zipo, kalamu ipo, tutachora tena. Let's see what we got here. Kikawaida hichi ninachokifanya ni unaweza ukaita shading, kujua mwanga unatokea wapi, kwa hiyo vivuli vinakaa upande gani. Lakini si kila wakati unakuwa mtiifu katika ile kivuli kinavyo behave kwenye mwanga. Wakati mwingine tunafanya hivyo for dramatic effect, for artistic expression, ni manjonjo yani. Ila cha muhimu ni kwamba tunajaribu kuonyesha picha yetu ieleweke kirahisi, isimchanganye mtazamaji sana, mrahisishie, impe wepesi. Mkono wangu unaona inaenda haraka kwa sababu hii nime speed up. Ningeweka kwenye speed ya kawaida ungechoka. Na hata wewe ukifanya hivi huna haja ya haraka. Maanake nia yetu hapa ni kuinvoke a certain hisia kwa hii kazi. Mtu akiiona anahisi nini? So lazima upate understanding. Art is not about understanding. Kama unavyoona, kadri unavyoweka hizi nyeusi ndio mchoro unavyoonekana vizuri na kirahisi zaidi, hata kutoka mbali. Ndio kazi ya inking hata katika comics, kutengeneza shapes. Na hili zoezi unali appreciate zaidi ukiangalia comics za black and white. Zinamfanya msomaji, mwangaliaji aelewe mchoro kirahisi, kwa sababu ikiwa lines tu zote zenye uzito mmoja, Labda utumie rangi. Inachosha kuangalia na kuelewa nini kinaendelea. Na comic ni ngumu zaidi, shauri unaweza ukaifuta kama ukiamua. Ila siku hizi baada ya digital platform kuingia, digital devices imefanya hizi inki na nini ziwe rahisi. Una undo tu ulipokosea, unaendelea, una zoom mpaka detail ya unyayo ya kucha ukipenda. Ila zamani ilikuwa very hard, ndio maana walikuwa wanachorea karatasi kubwa zaidi, A3 sizes, alafu inakuja kwa shrinked. Kwa hiyo ikipunguzwa size ina zile details zinaonekana clear zaidi. Kwa kweli wazee wetu walifanya kazi mazingira magumu kuliko sisi katika kila sekta, iwe udereva, iwe kila sekta. Lazima tu appreciate kwamba saizi we have it easy. Unaweza uka make your own story what's going on here. Hata anayechora mwenyewe hajui. Kwa hiyo your guess is as good as mine and you can commit. Unaona hii shading ilivyo rough, ningeweza kuifanya kwa with more care na kwa utulivu zaidi. Unaweza ukafanya hivyo, lakini hii ni experiment. Tunataka tuone inakuwaje, sio lazima tupatie. Lengo ni Kuchora. Kesho pia tutachora, kesho kutwa pia tutachora. Na unaona tofauti baada ya kutumia penseli ya kawaida na hii charcoal pencil. Inaonekana kwa urahisi, hata kamera inaweza ikaicapture. Sasa ili isiyeyuke, huwaga kuna kama marashi fulani unayapuliza, inaifanya hilo vumbi lililoshika hapa lisijisugue hata ukifunga hiyo sketchpad, na ukifungua haijisambazi. Inakuwa kama ni glue inaishika hiyo hapo. Sasa tumemaliza na charcoal, ngoja tuone tukiapply color inaonekanaje. Usiogope, let's just do it. Tufanye experiment, tujaribu, tuangalie rangi zitaleta mantiki au zitaharibu tulichokifanya tayari. Hizi ni crayons, pastel. I don't know what's the difference between crayon and pastel. Lakini hizi sio soft kwa sababu kuna soft pastel nazijua. Hizi ni ngumu ngumu kidogo. Ni rangi ni pastel za mafuta, lakini they are not soft. Hazi mix kirahisi kama soft. Disadvantage yake moja ni kwamba zinavunjika vunjika kama ukizisugua kwa nguvu. Na wakati mwingine unajikuta unafanya hivyo baada ya kuona kama iko lei. Ukiangalia na hii color inavyokaa hapo, unaona inaonyesha vibe gani. What does it communicate? Am I ruining it or improving it? Sometimes it goes with autofocus kwa sababu haijui ni mkono au ni karatasi yenye umakini. So mkono unafanya motion na yenyewe ina sense motion. Kwa hiyo utaisamehe tu. Sasa kuna changamoto ya details ndogo ndogo na kuapply colors kama hii ambayo sio soft. Kwa hiyo itafifisha tu lazima. But let's see how it looks. Inaongeza giza la chini kama vile muda jua linazama. Miale ya mwisho mwisho kabla jua lijazama. Nini kinaendelea? Your guess is as good as mine here. What do you think? Am I improving this drawing or am I destroying it? Kill your darlings, kill your darlings, kill your darlings. To see more, to learn more, to do more. It's not an exam. Do it.
A sketch pad has many sheets, many pages. We'll do it again. Nilipoanza nilikuwa sijui kabisa naishi wapi. Ungeniambia itakuwa hivi wala nisingeweza kutabiri. Mahitaji tunayo, kwa nini tusichore sasa? Ile mood yake, ambience imebadilika kabisa. Zile sehemu za mwanga mwanga zote zimetoweka. Lakini inatusaidia tujue where is the focus. Wapi pana mwanga zaidi ya nyenzake. Sehemu inayong'aa zaidi ndio itayokamata attention yako mwanzo. Another experience, another day. Karibu tena katika Sanaa ya Zaka. Cheers.